Naila Manga, mic imewaka?
Yep, hapo inasikika vizuri.
Inasikika? Swali langu naomba nirudie ili usije ukajibu swali ambalo sijakuuliza. Umewahi kunufaika nini na Cheka Tu? Kuwa mkweli.
Okay. Mimi kwa Cheka Tu naweza nikasema kwamba nimetimiza mwaka na mwezi mmoja.
Safi.
Maana tangu nimeingia Cheka Tu, niliingia mwezi wa 5 mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Sikuwa hivi na sikuwa na chochote mimi naweza nikasema, lakini imeninufaisha kwa vitu vingi.
Safi.
Kikubwa zaidi ni kwamba nilivyoingia Cheka Tu nilipata shows kama nyingi fulani hivi. So naweza nikasema hizo shows zimeweza kufanya nipate hela ambayo nimeiwekeza na miliki ya apartment ambayo nafanya BNB.
Safi. Jamani, makofi kwake. Makofi kwake. Hauwezi tokea Mara ukawa una akili. Nitawaelewesha baadaye. Labda huo unatokea Bukoba. Wana sifa tu. Tuendelee.
Yes, hiko ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kuhost watu kutoka nje ambao labda wanapata BNB. Kwa hiyo wakifika huwa wanafikia kwenye nyumba yangu.
Safi. Makofi kwake. Makofi kwake. Manufaa mengine huwa ni siri ya mtu. Hatutoyataja.
No, hiyo ni biashara.
Hiyo ni biashara.
So yes, hiyo ni biashara ambayo hata wewe ukihitaji sehemu ya kupumzika ipo.
Kuna manufaa mengine. Ipo. Safi. Hii ndio maana nzuri ya kutumia platform. Ametumia Cheka Tu kumfungulia dunia na kuweza kupata hela. Alipopata hela, amekuja kuitumia Cheka Tu kutangaza biashara aliyoianzisha kutoka kwenye ile hela ambayo alipata. Makofi kwa Naila. Anatumia platform vizuri. Very nice. Sawa. Kuna manufaa lingine?
Yes, manufaa ya pili ni kwamba wasichana sisi huwa tunaangalia upande wa pili, siwezi kuangalia upande wa kwa hiyo kuna manufaa mengi nimefanya, labda nimewekeza tena, lakini hiyo ni private.
Ni mambo ya private.
Yes. Lakini pia nimeweza kunufaika kwa sababu nilipokuwa nakaa sio kama napokaa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nimepata kigeto fulani hivi ambacho nimekiweka, ambao nikilalia kitanda cha milioni 3 jamani.
Umebadilisha maisha.
It's not easy.
Lakini kweli ukimwangalia jamani, huu uzito kweli anahitaji kitanda cha milioni 20? Milioni 3 classic best.
Yes.
Ila nikupongeze kitu kimoja. Wewe ni mchekeshaji wa kike na njia zako za sanaa zinakuonesha hautaki tu kuwa famous. Unataka kufanya sanaa kama ajira. Na ajira lazima ikupe kipato, na kipato huwa ni kizuri kikiwekezwa ili kiweze kuzalisha zaidi. Makofi kwa Naila Manga tafadhali. Tunaye Asma Jamida, mdogo wangu ambaye watu wengi wanaamini ni mpenzi wangu, ni mdogo wangu kipenzi. Kwa hiyo leo naomba nikuulize swali la msingi sana. Baada ya kuwa mchekeshaji na kupata jukwaa la Cheka Tu, hapa ulipofika sasa hivi, una nini cha kumshauri mdada kama wewe ambaye sasa hivi yupo kwenye state ya wewe ambaye ulikuwa hujaanza kufanya hii kazi unayofanya?
Hai, naweza nikamshauri mdada ambaye anatamani kufanya ambacho mimi na Naila tunafanya au na comedian wengine ambao ni jinsia ya kike. Cha kwanza, sasa hivi tuko kwenye nafasi rahisi sana yeye kuanza kufanya, tofauti na sisi tulikoanzia. Comedy ilikuwa haiaminiki sana. Mimi nilikuwa naambiwa naenda kufanya uhuni, wewe ni shahidi.
Kabisa, yeah.
Hata siku nakumbuka niliendaga Punchline nikashinda pesa, niliambiwa sijui nimepata mzungu kwa sababu nilitunzwa dola. Nakumbuka hicho kitu kiliniumaga sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumwaminisha mtu kwamba unaweza ukawa ni mtoto wa kike zenu ukafanya comedy. Ndio ni ngumu. Comedy ni ngumu sana hususan kwa sisi watoto wa kike. Lakini sitamani kukwambia eti ni ngumu wewe usije huko, hapana. Natamani tuongezeke tuwe zaidi kwa sababu sasa hivi tuna nafasi nzuri sana. Comedy sasa hivi imekuwa ni tasnia ambayo inaangaliwa sana.
Kabisa.
Ukiacha mziki, ukiacha nini wanaita bongo movie, Kitu kitakachokuwa kinaongeleka hapo ni comedy.
Movie, yeah.
Comedy ukija tupo sisi hapa, wapo kaka zangu, wapo dada zangu. Kwa hiyo tuko kwenye nafasi rahisi sana. Kwa kama kuna binti anatamani kufanya, natamani aje haraka, yani asiseme kwamba mimi nataka nifanye 2026 anniversary ya Cheka Tu ikiisha. Hapana. Natamani aanze sasa hivi kwa sababu mkono umekuwa ni mwepesi sana, ni yeye kuwa kwenye cycle na kuanza kufanya. Sitamani kuona mtu anasema nitafanya mwakani. Natamani watoto wa kike tuanze kufanya comedy sasa hivi.
Sawa, makofi kwake Leila. Kwake Asma. Asma. Kutokana na mafanikio ya miaka 8 ya Cheka Tu, sisi tunaamini